Kwa majina naitwa Steven Baya Mwanyule, ikiwa mimi ni mwenyekiti wa Scout Mombasa. Siku ya leo tumeitwa kwa mkutano, ingawaje mimi pia mwaliko sikupata, lakini nimesema lazima nifike. Najua katika scouting ya Mombasa tunaofanya, scouting imewekwa kwa vijana. Lakini hivi sasa imefika pahali kwamba kuna vitu vinavyofanyika ambavyo ni kinyume cha scouting Mombasa. Jambo la kwanza, sisi tunajua kuwa katika mizozo ya scout ambayo iko inaamuliwa na scout wenyewe. Iko mechanism ya kuamua mizozo ya scout, lakini pale ilipofika siku ya leo tumepata mkuu na maudhi na kuchoshwa na hii hali ambayo inaendelea Mombasa. Tumekuwa tunapelekwa kwa DCI, inavyozungumza kuna vijana wanne, watano, na mimi mwenyewe pia nimekuwa kwa DCI kujibu maswali. Kisha kuna mikutano ambayo inafanyika ile katika ile komiti yetu ya county tukiwa tulichaguliwa, lakini juzi kulikuwa na mkutano ambao umefanyika kinyume, sisi hatukujulishwa. Mkutano ule wanakaa chini wanatengeneza minutes za kutoa county chairman na county youth leader, ambao sisi tukiangalia hivi tunaona sisi wenyeji tunakuwa short changed. Ikiwa mimi nimesimamia county ya Mombasa na mimi ni mwenyeji wa Mombasa, sijaambiwa makosa yangu, ninatolewa. Youth leader anatoka Mombasa, hajaambiwa makosa yake, anatolewa. Je, tunaona mwelekeo kule mbele? Tunakuwa na wasiwasi. Tunasema hizi nafasi ambayo kama yangu ya chairman nimeondolewa, anapatiwa Wilson Ouma. Sijui ni sheria gani wametumia, sijui ni mikakati gani wametumia, na sijui kwa nini wanatufanya namna hii. Sasa imefika pahali sisi tunakataa na uongozi ambao unaendelea hivi sasa. Ikiwa chairman anatolewa, chairman anatoka na ofisi yake yote. Hatoki chairman peke yake. Wale wote ambao tulichaguliwa tutoke nje, tufanye uchaguzi upya, watu wapya wachaguliwe, kisha scouting Mombasa iendelee. Scouting imewekwa ni vijana, sisi si wazee, sisi tunasimamia tu. Lakini ikiwa kuna migawanyiko, basi siku ya leo migawanyiko hiyo iishe, manake sisi tunajua pale migawanyiko inakuja. Migawanyiko inatoka katika shamba ya Miritini, wanajua tutaifuatilizia. Mimi siwezi kubali shamba iko kwetu niiwache. Nitafuatilizia yule ambao anafanya yale maovu kule Miritini, ajue kwa wakati wake umeisha. Sisi tuko tayari hivi sasa. Na hata kama tutaondolewa, tuondolewe kwa mikakati ambayo iko sawa.
Kwa majina naitwa Hamis Athman, mimi ni County Scouts Youth Leader Mombasa County. I was elected on 27th February 2021, na kuanzia hiyo siku hakuna hata siku moja nilipigiwa simu kutoka kwa County Commissioner or program kama kuna meeting. Na kulingana na sheria, they have to include me in every decision making ambayo inahusiana na vijana, youths. So there was a plan since that day kuwa wanataka kunitoa, wakaniandikia false allegations kuwa mimi na supply firearms in Mombasa County na supplies illicit drugs in Mombasa County, na hadi nishawahi kushikwa mwezi wa 6 tarehe 3 I think, na mpaka OB number. Na nilipoenda Bamburi Police Station hakuna any information kuwa mimi have been arrested. So they have been going left and right kuhakikisha wanahakikisha kuwa mimi am intimidated, na hadi wakanipeleka DCI, wakaimplant karatasi zangu za registration ilhali I was registered on 9th mwezi wa 9 2021, na kulingana na hiyo karatasi iliandikwa November. So wanaenda njia right and left kuhakikisha ni mimi I don't have a voice. Hadi leo hii wanafanya meeting hawaniiti, na kulingana na minutes ambao walikaa nayo na Chief Commissioner from Nairobi Victor Radido, waliwapa blessings za kunitoa mimi kama county youth leader, of which sheria hairuhusu. Kitu cha kwanza, at the county level I'm the only Muslim. Na kulingana na maneno ya Sawayo, Commissioner Nicanor Sawayo alisema kuwa haezi kubali kuongozwa na Waislamu. Na kabila yangu pia, mimi ni Mswahili nimechanganywa na Mdigo. Hawezi kubali Mijikenda wakae pale juu, ilhali wao wote kabila moja wako pale. Wanataka wazungumze kabila ili waelewane kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na kama wanaona kuwa sisi tunaogopa, sisi hatuogopi. Sisi ni kuheshimu. Tunaheshimu vyombo ambavyo vinalinda scouting, tunaheshimu vyombo vya usalama, lakini haki yetu imelindwa kikatiba. Mkataba unasema kuwa tuko kwa ofisi kwa miaka 5, tulichaguliwa mwaka jana, na sisi miaka 5 haijaisha. Na kama kuna shida, nimesema ukitoa mwenyekiti umetoa ofisi yote.
Ofisi kuu nimekaa nao, hakuna majibu amenipa. Niliwaandikia barua, niliwaandikia emails, around 7 emails complaining. Hakuna hata siku moja alinijibu. Na nikimpigia mhusika ananiambia atakupigia na hanipigii. Leo nimepata message kutoka kwa wall kuwa kuna meeting. Wall of which hiyo namba hawana. Kwa kuna meeting leo saa 10. Ndo nikaamua kufika nije nione wakinitoa na watanitoa on which grounds.
Nimefadhaishwa sana na hili jambo kuona ndugu zangu ambao pia ni wa hapa hapa pwani wanadhalilishwa, vyeo vyao wanapokonywa pia, ambao inakuwa si sawa. Hapa kama kaunti hatuwezi kuwa na watu wa hapa, watu ambao wamezaliwa hapa, watu ambao wamekulia hapa Mombasa. Itakuwa ni jambo mbaya sana na la kusikitisha sana.